Je, ulisikiliza JamboKenya?
Oya, Mheshimiwa Mudavadi, NASA ilikufa ama bado iko? Na kama ipo, kiongozi wa NASA ni nani?
NASA inasinzia.
Inasinzia, haijakufa.
Haijakufa. NASA inasinzia kwa sababu ikiwa NASA inatakikana ikufe ama kwa mfano itolewe, ni lazima vyama vitatu tanzu ambavyo vilianzisha NASA vijiondoe, viandikie msajili wa vyama
Aha.
Naam.
na tena wajulishiane wenyewe kwamba wanataka kujiondoa katika NASA. Na ndio ikufe.
Ndio ikufe.
Na wakati tulikuwa tukiunda NASA, tulisema kwamba kuna wale core principles. Core principles ni wale ambao walihusika pamoja kuunda NASA.
NASA.
Na miongoni mwa core principles tulikuwa na presidential candidate. Hapo ndio tulikuwa tunasema. Lakini sasa hatuna kitu ya kusema kiongozi wa NASA ni nani, kwa sababu uongozi wa NASA ulikuwa based on core principles.
Aha.
Tunaelewana?
Kwa hivyo nyinyi wote mlikuwa viongozi.
Lakini kusema ukweli, kwa wakati huu NASA inasinzia, na ndio kwa sababu mimi nazungumza sana, kwa sababu mimi nataka wafuasi wetu wanalalamika katika roho zao.
Ati usingoje ati hao jamaa wakupatie, lazima ujitokeze.
Ndugu, mimi singojee mtu anipatie.
Aha.
Wale ambao wanasema anangojea mtu, kwani katiba inasema mtu anakupatia? Yule anakupea mamlaka katika Kenya ni mpigaji kura, sio mtu binafsi. Kwa hivyo mimi singojei mtu binafsi ati fulani atanipatia, hakuna kitu kama hicho.
Kuna wale wanasema kwamba wewe ni project ya kurival Mheshimiwa Ruto, kwamba sasa kuna watu wewe wanasema wanakuendorse vile ambavyo amesema kwamba usingoje kupewa. Kuna watu wanataka kukupa.
Hapana bana, wacha hiyo mambo.
Eh?
Project ya nani?
Ehe.
Project ya nani? Mimi naweza tu kuwa project ya Wakenya wote
Okay.
kuleta usimamizi bora wa taifa la Kenya, kuhakikisha Wakenya vijana wetu wanapata kazi, kuhakikisha kwamba taifa letu linaheshimika na ufisadi unakomeshwa. Hilo ndio lengo langu, na hiyo kama ni wazo la Wakenya, basi hapo ndio mimi naweza kuwa project ya Wakenya kusimama na wao kupigana na maovu katika Kenya.
Unahisi kwamba handshake ilikuwa ni hatua nzuri kwa uongozi wa taifa hili na ilikuwa ni hatua nzuri kwa Mkenya wa taifa hili?
Nimesema kwamba handshake, kitu kikubwa ambacho kimetoka kwa handshake ni utulivu, kwa sababu sio lazima Wakenya wakiwa na msimamo tofauti tuwe na uhasama.
Hili swala la handshake hili, watu wengi sana liliwakuta off guard, nikitumia lugha ya kitaa. Wewe pia ilikupata off guard ama ulikuwa umesikia kwa fununu ulijua kuna handshake inakuja?
Sikujua kwamba inakuja.
Eh?
Mimi nilishtuka tu, niliona kwa runinga, nilikuwa naelekea upande wa pwani, nikafika kwa airport, nikatazama kwa TV kwamba handshake inafanyika.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni maji ambayo yamepita chini ya daraja. Sasa wacha tuangazie mambo ya mbele.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa, wakati tunasema tuangalie mambo ya mbele, na watu ni kujipanga. Haya, marekebisho ya kikatiba unaunga mkono?
Mimi nimekuwa nikisema kwamba kwanza wacha nijieleze. Hakuna shida kubadilisha katiba kwa sababu katiba imeundwa na binadamu na inabadilishwa na binadamu. Lakini utaratibu wa kufika pale kulingana na katiba yetu lazima tuwe na public participation, watu wajadiliane vizuri ndio tujue ni sehemu gani ama vipengele gani tunataka tubadilishe kwa katiba yetu. Kile ambacho sasa mimi nataka nihimize kwa Wakenya, tunajadiliana kuhusu referendum na kadhalika. Kwa wakati huu hakuna swala la referendum. Wakenya hawajakubaliana swala la referendum ni nini. Na mimi nahimiza kwamba ikiwa kuna swala la referendum, ni lazima tujue Nekesa na Wanjiku watafaidika namna gani kwa swala hilo.
Kuna wale wanauliza Western Kenya, wakati ambapo Deputy President anatembea huko, wewe kama kiongozi wa kutoka Western Kenya haushiki na kiwa, hauoni wasiwasi
Hapana, sioni wasiwasi yoyote kwa sababu ndugu, unajua
wa 2022? Lakini
Hata mgeni akikuja kwako mara 20 ama mtu anakutembelea mara 20, hiyo haimaanishi kwamba umempenda zaidi. Tafadhali watu wetu waamke, wa Kenya wote. Ni wale wanatembea huko, ikiwa wanakuita kila mara na wanakuita tu kwa sababu wanataka uje kwa harambee, mara ya harambee ya youth, mara harambee ya sacco, mara harambee ya nini, mara harambee. Kwani ikiwa nakuita kila mara tu uje kwa harambee, si hiyo ni dalili kwamba hawana nia na wewe, wana nia na wallet yako.